إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، معاشر المسلمين، tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha katika wakati wa leo tukiwa ndani ya siku ya Ijumaa, bado tukiwa na silsila ya firqatu wal adyan, na hasa tukilizungumzia kundi hili la Ithna Asharia au Shiatun Ithna Asharia au al-Imamia. Kundi hili katika wiki zilizopita tulizungumzia kwamba wanachuoni aqwal aimma wote wa ahli sunna wanalikufurisha hili kundi kutokana na kupinda kwayo katika mambo ya misingi ya itikadi, mambo mengi ambayo Shia wako mbali kabisa na hilo, na ni dini mpya ambayo tofauti na dini hii ya Kiislamu ambayo watu wanaijua, lakini wenyewe wanajinasibisha kwamba wao nao pia wako katika Uislamu. Lakini kundi hili limejinasibisha na Ahlul Bait, ambao kama ambavyo tutaona hakikatu fi intisabu Shia li Ahlul Bait, hakika ya Shia kujinasibisha na Ahlul Bait. Lakini nukta ambayo leo tunaenda nayo, wao jaraim, katika mambo ambayo waliofanya mabaya kabisa kama tulivyozungumza katika hotuba iliyopita. Shia kwa hivi sasa Qadaria, makundi yote wamebeba, Murjia pia Sufia na Khawarij, yote ni majina ambayo yamekusanywa na hili kundi kufuatana na matendo yao. Sasa kundi hili walipojinasibisha na Ahli Sunna walitaka taqarub, kukaribiana na Ahli Sunna, wote tuko kitu kimoja, tuwa pamoja, wote tunakubaliana la ilaha illa Allah na anna wa anna Muhammadan Rasulullah na vitu kama hivi. Sasa tuje katika jaraim za jambo hili la taqarub, kukurubiana na kuwa pamoja na Shia pamoja na Ahli Sunna, tarehe inasemaje na namna gani wale waliokubali kuwa pamoja, yapi yalitokea? Sasa katika athnai dauru thani min khilafati al-Abbasiyya, tutaanzia hapo katika mzunguko wa pili katika utawala wa Abbasia, najidu anna ar-rafidata yadhharuna min jadid, tunakuta kama Shia wanajidhihirisha kwa vazi jipya, walakin bilibasi taqi, lakini kwa nguo au kwa nguo ambayo kwa azima ya taqi, ya kujificha. Wanazungumza wote ni Waislamu, lakini sio hivyo. Na Qur'an ndio Qur'ani yetu ndio hii, lakini sio hivyo kama tulivyosema katika hotuba zilizopita. Alladhi yadinuna biha hatta tadhhara lahum ad-dawla, wanaendelea kujificha mpaka idhihiri kwao daula kama ilivyo hivi sasa, waliyad, na pia wawe na nguvu. Kathalabi yalbisu jalda sha, kama unaona kwamba kicheche au baadhi ya wanyama ambao akivaa nguo ya kondoo ili tayari aweze kumpata yule mbuzi na kondoo. Fala yanhadiu bihi illa rai, hakuna ambayo anaweza akaghurika na hili isipokuwa yule ambaye ni rai almudayyu li raiyati, yule ambaye ni mchungaji lakini anataka kuwapoteza wale anaochunga. Walghafilu bi umuri dunyahu an umuri dini, na yule ambaye anaathirika na jambo la dini au mambo ya dunia na mambo ya dini vile vile atapoteza rai yake. Faraha yatamallakuna watakarabuna nifaqan, wakawa mashia sasa wanajikurubisha katika dola za Kiislamu wakati ule kama dola ya Abasia, min kibari masuliyin fi daula, Katika wale viongozi wakubwa wa dola ya Kiislamu wakati huo. Wayulinuna alwala wat-taa, na wanatangaza kwamba wao pia wana alwala, wana taa, wanakutii vile vile, wanatangaza hilo jaharan. Wayubayituna ma la yarda min alqawli sirra, lakini usiku wakilala sasa kuna mambo yao ambayo tayari wanayepanga ya siri watu hao. Hatta in khada bihim kathiru min alkhulafa, mpaka wakahurika wakadanganyika na hilo wengi katika viongozi wa Kiislamu al-Abbasiyyin, katika viongozi wa dola ya Abbasiyin. Fanarahu yuqalliduna humul manasib al-hama, wakaanza viongozi wa dola la Abbasia kuwapa baadhi ya nyadhifa za uongozi zile ambazo ni hama wal hasasa, nyadhifa ambazo muhimu sana katika daula. Mithil wanampa mithlu hadha ar-rafidhi ash-shahir, mfano aliopewa kazi hii katika wakati wa dola ya Abbasia, huyu ambaye anaitwa Rafidhi ash-shahir Ibn al-Qami, huyu Ibn al-Qami alladhi qalladahu al-khalifatu al-Mu'tasim, khalifa kiongozi Mu'tasim alimpa kazi hii alwizara ghaflat minhu wa tadhiyan, tayari hali yako tayari ndio anapoteza dola yake pasina kujua, akampa nafasi hii. Ama kana takfi, ama kana yakfi al-ibra, au ama kana takfi al-ibaru min at-tarikh al-qarib, lakini hakuonyeka wala huyu kiongozi wa dola hakufahamu katika tarehe historia karibu tu, mimma faalahu ar-rafidhiyatu biajdadi, kitu gani ambao mashia hawa wamefanya kwa babu zao waliopita, babu ya kiongozi huyu. Walakinna liyaqdi Allahu amra kana maf'ula, walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, lakini hapa Allah ataka atimize jambo lake ambalo amekuwa tayari limepangwa litimie. Waliyarsuda lana tarikhu jaraimu alqaum, na ili historia iweze kuchora na kuandikwa makosa na mambo mabaya watu hao, lao si kiongozi huu kukubaliana hilo. Wa khiyanatihim, na khiana zao, wa qurudihim li ahli sunna, na namna gani ahli sunna, namna gani wanavyoviziwa kila marsad, wa hum yatarakabuna bihim ad-dawair, wakati yote kwamba wanataka wawamalize ahli sunna. Wamadha kana jazau al-khalifa al-abbasiyya illa an ta'amura Haqid ibn al-Qami. Je, kumsogeza, kumpa cheo cha juu, kumpa waziri, malipo yake ilikuwa ni nini juu ya kumsogeza huyu mshia huyu Ibn al-Qami, na akapewa baadhi ya ahamu al-hasasa katika daula? Kitu gani kilichotokea? Huyu Alqami ma shekhihi Ar-Rafidhi, pamoja na shekhe wake ambaye Rafidhi Nasiruddin Tusi, shekhe wake huyu. Ala hadmi albilad, miji ilivunjwa, wa qatl ibad, na watu waliuawa, wa khali alkhilafa au khalifa baada an rasalu Holako malki Tatara, na pia kiongozi aliondolewa katika uongozi baada ya anrasalu Holako malku Tatara, walifanya mawasiliano na baadhi ya wafalme wa Tatara hawa mashia, huyo ambaye Ibn Alqami pamoja na shehe wake Tusi, watautini laha min khilali khittatin wa hilatin makara biha, walipanga njama ambazo tayari namna gani wataweza kujikurubisha naye ili kuondoa dola yake vile vile Ibn Alqami pamoja na shehe wake. Haifu awhama alkhalifatu Abasi, huyu kiongozi huyu Abasi ambaye al-Mu'tasim, wakati huu tayari kuna al-Alqami amepewa waziri au wizara. Huyu akaleta baadhi ya mambo, baadhi ya ushauri na baadhi ya rai, akasema bi anna adada aljunudi kathura wazad, hivi sasa idadi ya wanajeshi imekuwa kubwa sana, imezidi mno, ala diwani aljund hatta batu min kathratihim yushakkiluna iktisadia ala ad-dawla wa anna ad-dawlata tahtaju min marafiqiha. Idadi imekuwa ni kubwa ya wanajeshi na dola hivi sasa uchumi wake umeyumba, unahitaji kujenga uchumi. Dola inahitaji marafiki, katika marafiki inahitaji njia, kutengeneza njia, Inahitaji uchumi, inahitaji mawari, vitu gani ambavyo vinaingia katika dola, inahitaji muwasalati, mawasiliano, inahitaji mambo mbalimbali ya kuijenga dola ikae vizuri. Sasa kwa wanajeshi wako wengi, matumizi na gharama zinazotumika ni nyingi mno. Kwa hiyo kuna haja ya kupunguza idadi ya wanajeshi ili hela nyingine zitumike kwa ajili ya marafiki daula, kwa ajili ya maslahi ya dola vile vile, ili kuinyanyua na kuijenga dola vizuri. Marafiki al-ukhra wa akthar min hajatiha waljunud, fa ashara alayhi, akaashiria ayuqallila nisbata aljund, kuna haja tupunguze idadi, kiwango cha wanajeshi tupunguze. Fama in wafaqa hadha fikr hadhihi almabda, baada ya kiongozi wa dola Abasia alipoafikiana na ushauri huu, kwanza aanze kupunguza idadi ya wanajeshi, basi akapewa kazi hiyo kupunguza. Hatta raha yusarrihu alkataib tilwa alkataib, fa baada an kana adad aljunud ma yuqaribu 100,000 jund, idadi ya wanajeshi wakati huo ilikuwa kama 100,000 wakati huo. Swaru qurabatan 10,000, wakapunguzwa wakapunguzwa mpaka wakawa 10,000, wakabaki 10,000 jundi. Fi dhalika yaqulu, katika hilo yaqulu Ibn Kathir, katika hili sasa Ibn Kathir anasema katika Bidaya wa Nihaya, wakana liwaziru Ibn Alqami, alikuwa waziri huu Ibn Alqami kabla hadhihi alhaditha, kabla ya tukio hili na kabla ya hali hii aliyoifanya na kabla ya ushauri huu ambao ulitekelezwa na ukafanyiwa kazi, alikuwa yajtahidu fi sarfi aljuyush wa isqat ismi, alikuwa anajitahidi kwa ajili ya kuweza kuondoa na kuondoa majina ya baadhi ya wanajeshi mina diwani, katika diwani maalum ambayo inaandika majina ya wanajeshi yote, kama wako 100,000 majina yao. Kwa hiyo kaanza kuondolewa jina moja baada ya lingine na kuondolewa katika hali hiyo. Isqat min ismihi min diwan. Fakanat al-asakiru fi akhir ayyam Mustansir, walikuwa wanajeshi katika wakati wa Muntasir qariba min 100,000, walikuwa kama 100,000 muqatil, wapiganaji 100,000. Minhum al-umara man huwa kalmuluk akabir akasir, kulikuwa kuna umara, viongozi wakubwa walivyokuwa na nguvu, waweza kusema ni wafalme katika hawa viongozi wakati huo. Falam yazali yajtahidu fi taqlilihim, hakuacha kuwa anajitahidi kuwapunguza, kuchechesha idadi hii hiyo iliyo ndogo, kupunguza hii idadi, illa in lam yabqa siwa 10,000 au siwa 10,000, ikawa akapunguza mpaka wakabaki 10,000. Alipoona idadi sasa imepungua, imebaki 10,000 kutoka 100,000. Thumma kataba tatara au tatara, kisha akaandika barua na akafanya mukataba pamoja na matatara. Wa atmahum fi akhdhi albilad, akawapa tamaa, njooni sasa hivi wakati umefika, njooni tuje tuwape nchi sasa, tuwape miji mchukue. Wasahala alaihim dhalik, na tayari jambo limekuwa tumeshamfanyia jepesi sana sasa hivi. Wahaka lahum haqiqat alhal, na akawaelezea hakika ya hali ya dola ni dhaifu mno. Wakashafa lahum udhafu rijal, na pia udhaifu pia wa wapiganaji pia wamekuwa ni dhaifu wanajeshi kwa ujumla. Kwa hivi sasa ni wakati wa kuangusha dola Abasia umefika, njooni. Wadhalika kullu, yote haya amefanya tama minhum ayazila sunnata bikullia, ili aiondoe sunna kwa moja aiondoe sunna yote. Lengo lake Ibn Alqami ili ayazila sunnata bikullia wa ayudhhira bid'at ar-rafidhi, na ili tayari ushie utawali udhihiri. Ibn Kathir anasema lengo yoyote haya ni kwamba kuondoa sunna na tayari ushia uwe ndio una nguvu katika dola. Wa ayuqima khalifatan min alfatumiyin, na ili au kiongozi katika Fatumiyin, katika kizazi hiki Fatumiyin, katika dola yao Fatumiyin. Wa ayubida alulama walmuftin, Na ili waweze kuweko mbali wanachuoni na wale ambao wana kazi za fatwa wako mbali. Wallahu ghalibun ala amri. Intaha kalamahu rahimahullah ta'ala. Maneno Ibn Kathir akizungumzia haditha tukio hili la Ibn Alqami. Na Mashia wanataka hivi sasa, jamani, wote tuo karibu, tuo pamoja. Inawezekana kuna baadhi ya watu tu sio wana itikadi mbaya ya kusingizia ushia kadha, lakini sote tunaamini kwamba Qur'ani maneno ya Allah, tunaamini hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutukani maswahaba. Qur'ani yetu ndiyo hii. Nendeni katika misikiti yetu yote, ingieni, mtakuta. Je, mtakuta misahafu ya Shia? Qur'ani ya Shia ni hii, isipokuwa tuko na mawahabi kazi yao kuwasingizia mashia kuwachukia uongo. Sasa kuna haja tuwa pamoja. Sasa sikiliza wanaochuoni, takarubu hii ambayo tayari ilitokea, kitu gani kilitokea? Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya anasema hili sasa ikawa tayari idadi ikawa tayari imepunguzwa, na hapa sasa matatara wanaagizwa kwa ajili ya kuja kuondosha khilafa na daula iondolewa basi, na ili ushia utawale na usuni ufutwe, na hicho ndio walichokifanya. Hinaha arsala Ibn Alqami, hapa sasa baada ya kuona tayari amefanikiwa katika hili, arsala Ibn Alqami ila Holako. Ibn Alqami alipeleka taarifa kwenda kwa matatara Holako, yublighu mada dhafi alladhi halla bidawla, dola hivi sasa imekuwa dhaifu mno, njooni sasa hivi. Wa bil khalifa wa kharaja Holako lijtihahi Baghdad, wakatoka Holako huko Tatara kwa ajili ya kuja kuichukua Baghdad. Hatta idha sara ala hududi albilad, walipofika katika mipaka sasa ya mji, kharaja lahu Ibn Alqami, alitoka huyo Ibn Alqami, huyo ni waziri katika dola ya Abasia. Akatoka Ibn Alqami fi jamaati min khasatihi wa ahli, na kikundi ambacho katika watu wake akatoka sasa tayari Holako wako mipakani. Akatoka Ibn Alqami ambaye ni kiongozi wa dola kwa ajili ya kwenda kukutana naye, amewaagiza kuja kuichukua Baghdad wakati huo. Wajtamau biholako wa ashara Ibn Alqami, wakakaa kwenye, wakakutana hapo, wakashauriana, wakapanga mikakati, wakapanga na njama vile vile. Wa ashara Ibn Alqami akaashiria ashara Ibn Alqami akaashiria Ibn Alqami ala an tudabbira lilkhalifa khittatun liistikhraji wa kibari kiladatihi au qadatihi wa umaraihi. Wa ashara akaashiria Ibn Alqami akashauri ala an tudabbira, kuna haja ya mambo yapango vizuri lilkhalifa, ili hu kiongozi ambaye Almu'tasim tupange njama ya kumtoa kule alipo kwenye makazi yake Baghdad na kwenye mji wake mkuu na ikulu yake, atolewe kule. Khitatun, ukapangwa khita, mbinu mbalimbali liistikhraji wa kibari qadatihi, kwa ajili ya kuweza kuotoa wale yeye kiongozi na wale viongozi wote wakubwa watolewe, wa umaraihi wa khasatihi min hawashi, wote hawashi manake ni watu wake wote watolewe, ambayo viongozi wote wa dola tutawatoa kwa nje na mji. Hili kharij albalad liyashula alqada alayhi, ili iwe rahisi kuwamaliza na kuyaangusha dola hii. Kisha fajaa Ibn Alqami, akaja Ibn Alqami huyu akaja sasa, anakuja kwa kiongozi, amekaa tayari, ameshauriana, anakuja kwa kiongozi huyu ambaye tayari Almu'tasim, kwamba kitu gani tayari wamepata ushauri namna gani hali isije nchi ikaingia kwenye mapigano, kuna haja ya kuweza kuboresha hali vizuri. Liyansuju khuyuta almakri walkhiyana, ili tayari aweze vitimbi vyake vile vile na khiana yake, ili iweze kuwa wazi wazi kwa kiongozi ambaye ni Mu'tasim. Wayashiru alaihi bi an yakhruja, na amekuja na ushauri kumshauri kiongozi atoke, liyaqida mahu ijtimai suluh, ili wakae pamoja kwa ajili ya mapatano, kwa ajili ya suluhu.
Wasipigane. Sasa amekuja na ushauri huu kwamba viongozi wa Holako Tatara wamekuja wamesema kwamba kuna haja tukutane sasa, ili kwa ajili ya mapatano watu wasiingie kwenye mapigano. Akaja na rai hiyo, yasahibu fi khasatuhu min hashiyati wal umara wal quwat wal qada, kwamba naye atakuwa na viongozi wake, na huku sasa na Mu'tasim naye atoke na viongozi kwa ajili ya kuweza kulifikisha hili na ili hali na mapigano yasitokee. Hii Ibn Alqami pamoja na shehe wake Tusi katika daula ya Abasia, na tayari haya ikawa yameletwa na rai hii ikaja kwa kiongozi wa dola. Wabilfil wathaka alkhalifatu biwazirihi arrafidhi, kwa ushauri huu akaamini nani? Akaamini kiongozi Mu'tasim, na akawa hana shida kabisa kutokana na rai ya waziri wake Ibn Alqami, kwamba tayari akaamini rai ya waziri kwamba tayari kuna haja ya sulhu, na kama tunatakiwa tutoke basi tutoke tuende sasa kwa ajili ya mapatano ili watu wasipigane. Akamwamini mshia huyu mbovu kabisa ambaye tayari amekuwa baada ya kuamini. Wakaifa la wa huwa alladhi qarrabahu wa ayyanahu, vipi asimwamini aliyekuwa yeye ndo amemsogeza karibu na yeye ndo amemwainisha na yeye ndo amemchagua kuwa waziri? Vipi asimwamini? Akamwamini katika hilo. Baada ya kumwamini, natija kaifa kana natija ilikuwa ni nini sasa? Alipomsogeza karibu na dola, akampa kazi, akampa uongozi, natija yake ilikuwa ni nini? Hadha taqarub as-sunni ar-rafidhi, taqarubu hii kati ya sunna na mashia kuwa pamoja. Natija hiya mastamra alayhi rafidhatun wa alafu innahu al-ghadr wal-khiyana. Walichofanya sasa ni kuendelea na khiana zao na mbinu zao, na kwamba wao siku zote mashia sio kweli, ni waongo mno, kama anasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, katika wote waongo hakuna kama Shia, bora makundi mengine yana nafuu kweli. Hili akawa tayari wakafanya al-ghadr wal-khiyana, hata annahu al-khalifa lamma qadima ala Holako, kiongozi alipofika kwa Holako, kiongozi wa Matatara, lam yakun Holako aziman ala qatli, alipofika katika mkataba huu na hapo ambao wameafikiana ili suluhu ipatikane na vita isitokee, Holako kiongozi wa Matatara huyu hakuazimia kumuua kiongozi huyo au wa Abasia, bal takhayyaba dhalik, walakin Ibn Alqami, lakini Ibn Alqami huyu wa Tusi na shehe wake Tusi shajaahu ala dhalik, walimshajihisha juu ya hilo, wanasahahu bikatli, alipofika wakamnasihi kwamba kuna haja ya kumuua kiongozi Muhtasim wa Abasia, wa katli man jaa mahu, na wauao yule yoyote waliokuja naye, hatta tamma lahum dhalika bilfil, mpaka tayari kiongozi Holako akaridhika na hili na kweli likatimia katika utekelezaji. Wadakhala Tataru ila Baghdad, Tataru akaingia Baghdadi, faauqa fiha madhbahatan adhimatan, kulikuwa na machinjo makubwa mno, watu waliuawa mno wengi sehemu hiyo, fi nufus wa mahrakatan hailatan fi kutub wal maktabat, na pia baadhi ya vitabu, baadhi ya ofisi, vitabu vyote vingi vilichomwa moto. Taqarub kati ya Shia na Masuni ambayo haijawahi kutokea katika historia ya Kiislamu. Watu wameuawa wengi, vitabu vingi vilichomwa moto, maktaba zote za vitabu vingi ziliteketezwa, bali hakuna aliyobaki. Falam yanju min dhalika illa ahlu dhimma, hakuna aliyookoka na kubaki katika hilo isipokuwa ahlu dhimma peke yake, min alyahudi wa nasara. Waman iltaja ila baiti Ibn Alqami, na yule ambaye tayari amekimbilia katika nyumba ya Ibn Alqami. Wa fihi dhalik, katika hilo yakulu Imamu Dhahabi, katika hili sasa anasema Imamu Dhahabi katika kitabu chake Asira, amezungumzia haditha Na tukio hili la taqarub, kuwa karibu kati ya watu wa sunna na kati ya mashia. Kiongozi huyu Mu'tasim alipomuweka karibu akawa ni waziri Ibn Alqami, na tayari anapata rai kwa shekhe wake Tusi, na hawa walikuwa ni Shia tu jalda, ni Shia wale madhubuti kabisa ambao wana itikadi na namna gani wanavyopanga njama dhidi ya ahli sunna wal jamaa. Walipopanga njama hizi na kuwa karibu, wakawa karibu na dola sasa. Kwa hiyo tayari ilikuwa ni rahisi kuiangusha dola ya Abasia. Baada ya kuanguka dola ya Bani Umayya, ilitawala dola ya Abasia. Sababu ya kuanguka ni taqarub, kuwa karibu na kusogea karibu mashia na viongozi wa Kiislamu. Na mpaka leo mashia pia utaona kama Shia na Ahlul Bait. Shia wao al-aqida fi intisabi Shia li Ahlul Bait. Mashia wao kujinasibisha na Ahlul Bait, na Fatuma na Hassan na Hussein na Ali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba sisi tuko karibu na Ahlul Bait, sisi tunatoka Hassan, Hussein, Fatuma na Ali vile vile kama baba. Sasa hawa wakawa eti wao ndio wako karibu nao, na mwingine yeyote tunaitwa wanawasib, kwa sababu eti hawa sisi tunawaona Ahlul Bait kwetu sisi ni maadui wetu. Kwa hiyo wao wakajinasibisha kwamba wao ni Ahlul Bait, na wengine ambao si mashia kama Ahli Sunna wakapewa jina manawasib, ay nasaba lahumul aada, manake tunawawekea waadui na tunaochukia Ahlul Bait katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwepo Ali, akiwepo Fatuma, akiwepo Hassan, akiwepo Hussein na wengineo katika Ahlul Bait. Sasa tutakuja kuona uongo juu ya itikadi yao hii ya kujinasibisha na Ahlul Bait. Je, ni kweli au hapana? Aqul qawli hadha billah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد. Natija ya kutaka umoja huu, umoja na Shia Ithna Asharia, umoja huu ni umoja wal khadru wal khiyana, ili wafanye khiana zao kama walivyofanya katika dola ya Abasia na katika baadhi ya dola nyingi ambao wanafanya mpaka sasa hivi bado wanaendelea na hilo, ambapo tutakuja kuzungumzia hapo mbele Shia mwanzo na Hizbatul Amal, ambayo ndio kikundi cha kwanza kilichowekwa Lebanon. Hizbatul Amal walifanya nini Hizbatul Amal? Kisha paka kuja Hizbullah ambapo mpaka hivi sasa ilipo na khadu khiyana. Lakini tarehe wanaochuoni wameandika vitabu kama nasema Ibn Kathiri, inawezekana kwamba huyo Al-Mu'tasim je, hakuwaidhika kiongozi wa dola za Abasia kuhusu kwamba haiwezekani kuwa pamoja na mashia na kuwasogeza katika sehemu nyadhifa za asasi katika daula? Kwa nini anasogeza mashia hali ya kuwa amejua katika iliyotokea huku nyuma? Au inawezekana kuwasogeza. Ibn Kathir akasema inawezekana ili yakdhi Allahu amra kana mafuula, labda ni Allah anataka atekeleze jambo lake ambalo tayari limekuwa tayari imeandikwa, wal yarsula lana tarikh, na ili tarehe iandike kwamba tuone jaraim, makosa na mambo mabaya ya watu hawa, ili tayari tuwaidhike, tusikubali kuwa pamoja na hili kundi. Labda ndio Ibn Kathir anasema. Sasa tuje katika Imam Dhahabi, anazungumzia katika kitabu chake Sira, anazungumzia katika tukio hilo, na pia katika vitabu ambaye katika kitabu chake Sira ambaye kina juzuu kadhaa, Siyar A'lam Nubala, vile vile anazungumzia Imamu Dhahabi anasema wa fi sanati 656 lilhijra, katika mwaka 656 Hijiria, ahatu amrullah bil Baghdad. Baghdad ilizungukwa na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilizungukwa na jambo la hatari Baghdad.
Fa asbaha khawiyatan ala urushiha, kana kwamba ni mji ambao ukawa kama umeshaanguka, umeshafutwa huu mji katika huu mwaka huu. Wabaqiyat hasida kaan lam takhani bil ams, ukabaki kana kwamba haukuwepo jana huu mji katika huu mwaka huu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kabla hajaelezea kadhia na haditha na tukio hili, sasa nazalaha almaghul fi ahlat min al-sufal wal ahbash min almunafiqin. Hao walikuja baada ya Ibn Alqami pamoja na shehe wake Tus, na tayari kiongozi wa daula ya Abasia akamwamini na akampa Ibn Alqami kuwa waziri. Na Baghdadi ikiwa katika dola ya Abasia ilipata mambo ambayo katika historia au katika tarehe hajawahi kutokea. Na min almunafiq kullu man lam yu'min bi rabb, kila ambaye hajaamini Allah tayari ndio walifanya mambo haya. Qal, akasema wakana Ibn Alqami, akawa Ibn Alqami alwazir alwali, waziri huyu aliyotawaliwa ala almuslimin, kiongozi wa Kiislamu huyu Ibn Alqami huyu sasa, wakana rafudhi jalda, kama kawaida Imam Dhahabi alikuwa ni mmoja katika wanachuoni wa jarh wa ta'dil ambao wana insafu kubwa pia katika mambo haya ya jarh wa ta'dil. Katika kitabu chake ukisoma Mizanul I'tidal fi Naqd ar-Rijal, namna gani anavyozungumza, anasema wakana rafudhi jalda, alikuwa huyu katika Ibn al-Qamini katika wale mashia wenyewe huyu, lakini alisogezwa karibu na dola. Falamma stadaru bi Baghdad wa kharat alquwa wa jaffa ar-riq, tayari baada ya kuwa jambo likazunguka Baghdad na nguvu zikadhoofika, wa jaffa ar-riq, nguvu zote zikaondoka za dola, wanakhalat al-afida, na paka nyoyo sasa zikawa watu hawaelewi kitu gani wafanye. Wa ashara alwaziru ala alkhalifa, baada ya kuona tangu ameshaondoa jeshi, wanajeshi kutoka 100,000 wamekuwa 10,000, nguvu hakuna. Kaandika barua kwenda kwa Matatara, wakaja Holako kiongozi wao kuja kwa ajili ya kuchukua Baghdadi. Sasa Imam Dhahabi anasema waziri wa ashara alwaziri alkhalifa almutasim billah bimuswanati aladu, akaona akamwashiria hatuna nguvu sasa kupigana na Watatara, kuna haja tufanye muswana, tufanye muswalaha, tusuluhishane, tupatane, tusipigane na hawa maadui waliokuja kuvamia nchi yetu au mji wetu. Akashauri hivyo. Waqala, akasema sasa hali ni ngumu. Yuko na kiongozi Ibn al-Qamim akasema dani akhruja ilaihim, kama utaniruhusu mimi niache mimi niende kwa huyo kiongozi Holako ambaye yuko katika mipakani wa Matatara, uniruhusu niende kama nikakubaliana nao suluhu, ili tusie nchi isiingie kwenye vita, tusipigane. Kama utaniruhusu niende, dani akhruja ilaihim fi takriri suluhu, ili katika suluhu ili iweze kupatikana vizuri, niruhusu mimi niende. Wakati hajui kitu gani anacho, yeye ndiye aliyosababisha yote haya. Akamwambia nenda, nenda. Fakharaja, akaruhusiwa kwenda, akaenda. Fakharaja fastawthaqa linafsi, akaenda hali ya kuwa tayari amemwamini na anafika naye, na kwa amani mtu katika nafsi yake ni mtu ambaye ana maslahi na nchi, ana maslahi na dola. Wala man arada wajaa ila al-khalifa, akatoka yeye na yule aliyokusudia mpaka alipokutana nao, kisha akaja kwa khalifa, akaenda akaja na rai, akaja na baadhi ya mambo ambayo tayari suluhu je imekubalika, je hatutapigana tena? Kiongozi Mu'tasim anataka huyu ambaye ni mmoja katika waziri wake, baada ya mkataba na kwenda katika suluhu, amekuja na lipi, akamwambia, akaja na hili akasema, inna almalika qad raghiba an yuzawwija ibnatahu bibnika Abi Bakr wa yabkika fi khilafa. Hakika katika ushauri ambao tumeshauriana na katika mkataba ambao tumeenda na kwamba ili vita isitokee, hakika mfalme Holako wa Matatara tumekubaliana naye kwamba na yeye baada ya mimi kumshawishi, tukaona hakuna haja ya watu kuingia vitani, tuwe pamoja, na yeye ameridhika na hilo, Lakini katika kitu alichosema kwamba anataka amuozeshe mtoto wake wa kike ili kwa nani? Kwa mtoto wako kiume ambaye ni Abu Bakr. Wayabqika fi khilafa, alafu wewe utaendelea kuwa ni kiongozi, ubaki katika uongozi. Hiyo ndio ushauri ambao tayari tumeona ni jambo zuri hili, kwa sababu yeye ana mtoto wa kike, anataka aozeshe mtoto wa kike awe mtoto wake wa kiume Abu Bakari amuoe mtoto wake. Na hivi kama kana khulafai ma Solaji, kama ilivyokuwa wakifanya viongozi wa Solaji huku mwanzo. Wayarha anka wayaraha anka, alafu aondoke hata ingia Baghdad. Basi hilo tu, ameona kuna haja, sina haja sasa kupigana mimi, basi tufanye huyo alafu tuondoke. Faajibuhu ala dhalik, anamwambia Khalifa Mu'tasim, itikia wito huu. Kwa nini? Fa inna fi hikna dima, kwa sababu ukiitika huu wito tutakuwa tumehifadhi na kulinda damu, watu hatauawa. Wa ara an takhruju ilayhi, na mimi mawazo yangu pia kuna haja tusimruhusu ye aje, bora kama ndoa ikafungiwa huko kwenye mipakani, tukimaliza basi mtoto wako kiume atakuwa ameshamuoa mtoto wako kike, tunarudia mjini. Ushauri huu. Kwa hiyo mimi naona kwamba kuna haja wa ara an takhruja ilayhi, na wewe utoke sasa uende kule. Sasa Khalifa Mu'tasim yeye ndio aliyoweza kumwainisha na kumkaribisha, kumkurubisha huo Ibn Alqami kuwa ni waziri wa daula. Je, ataacha kumwamini katika hili? Akamwamini, akaona kuna haja hiyo, akamwamini. Fakharaja al-khalifatu fi jam min al-a'yan, kiongozi akatoka na timu yake nzima, akatoka ila sultani Hulagu, kwenda kwa huyu kiongozi Hulagu Matatara, timu nzima, dola nzima, viongozi wote wakatoka wanaenda huko. Faanzalahu fi khima, wametengenezewa sehemu maalum, wakawekwa katika khima hiyo. Thumma dakhala alwaziru, kisha akaja waziri huu wake sasa Ibn Alqami. Fastada alakabir, watu sasa harusi toa tayari, kabla ya harusi kuna chakula kiandaliwa, watu wale kwanza kinaandaliwa. Sasa kabla ya harusi watu wanaitwa makundi makundi kwa ajili ya mlo, ili watu wale sasa kwenye holi ambazo maalum zimeandaliwa. Kwa hiyo wakaitwa watu wale viongozi al-akabir lihudhuri al-aqli, wote wahudhuria hiyo ndoa. Fahadharu, wote wakahudhuria. Wadhuribat, walipoanza kuitwa sasa, wanaitwa katika sehemu zilizoandaliwa, kumbe wameitwa kwa ajili ya kwenda kuuawa. Wakiingia wakiitwa viongozi wale, kundi la kwanza, walipoingia la kwanza, dhuriba wadhuribat anaquhum, wote wakauawa. Waswara kadhalika yukhriju ta'ifatan baada ta'ifatin, linatoka kundi la kwanza linaitwa, wanaenda wanauawa wote. Ambia jamani, awamu ya pili sana nyinyi njooni, linaingia wanauawa wote. Kundi lingine hivyo hivyo hivyo, liendelee hivyo. Yukhriju ta'ifatun baada ta'ifa fayuqtaluna, wote wanauawa. Thumma sihat albalad wabadhul sala wabadhul as-sayf wastamarra alqatl, mpaka ikawa kelele ni kubwa ya mauaji ambayo yapo, na tayari panga zilifanya kazi, viongozi wa watu wa Abasi waliuawa wengi, walqatlu wasabi, na watu kutekwa, wanawake walitekwa, walhariki wanahab, kuchomwa moto kama tulivyosema, kama Ibn Kathir anasema katika Bidayatu wa Nihaya, vitabu vyote vilichomwa moto. Wanahib, qamat qiyamat Baghdad. Imam Dhahabi anasema qamat qiyamatu Baghdad, kilikuwa ni kiyama cha Baghdad sehemu hiyo. Fala haula wala quwwata illa billah. Natija gani ilitokea kwa watu kuwa pamoja na hao mashia katika mwaka huu ambao tumeutaja? Bidhau wa thalathina yawman, siku 30, mwezi mzima ndio ilikuwa na watu wengi, siku 30. Kullu sabah, kila asubuhi, yukhraju au yadkhulu firqatun min at-tatara, kinaingia kikundi cha matatara ambao tayari kipo na wanaitwa viongozi wana hivyo mwezi mzima min atatara. Fayahsuduna mahallatan hatta jara asiyul min ad-dima wa rudimat fi jaji al-madina min al-qatl hatta qil, kwamba mwezi mzima watu waliouawa ni watu wengi mno, hatta qil, mpaka kuambiwa innahu, hakika mambo yalivyo, Raha tahta saif 1000,800,000, ambao waliwahi kuuawa zaidi ya watu 2,800,000 waliouawa, 2,800,000. Lakini Imam Dhahabi anasema inawezekana idadi ikawa zaidi ya hilo, lakini kauli ambayo wal asah annahum balaghu nahwa min 800,000. Asema pia idadi hii pia bado idadi pia hiyo pia sio mundhabit, sio ya kudhibiti, sio kukamatika hii idadi, bali ni wengi waliouawa. Fa innahum qatalu fi turq waljawami walbuyut, ambao wengine wala idadi hii wala haikupatikana, waliouawa katika wakiwa njiani, waljawami, wengine wakiwa katika vyuo vikuu, walbuyut, wengine wakiwa katika majumba, walasihat, wengine wakiwa katika kuta mbalimbali, waliouawa katika hili, wabidhahiri albalad, wengine wakiwa ndani ya mji wanaonekana moja kwa moja. Waliouawa ni wengi, ma la yuhsa, idadi huwezi kuidhibiti. Hii manake ni wengine wala idadi haidhibitiki, ma la yuhsa, idadi ambayo haiwezi kudhibitika. Bal hiya madhhatun au bal hiya malhamatun ma jara qad fi lislam mithluha, bali ni machinjo ambayo katika Uislamu haijawahi kupatikana mfano wake. Baghdad hapa inaondolewa dola ya Abasia. Baada ya dola au Bani Umayya ilikuja dola ya Abasia. Sasa dola hii sasa ambayo ni dola ya Kiislamu ilitawala, walikuja Ibn Alqami. Ukiwa kiongozi wa dola alikuwa ni nani? Mu'tasim. Mu'tasim kama tulivyosema, takaru mashia wakaanza kujisogeza kwa viongozi, kuwa karibu na viongozi, na kama wao ni watu wema. Kumbe mashia wana itikadi zote hivi sasa. Wanaweza wakaitwa makhawarij kwa sababu yuko wao Waislamu, kwa sababu kila yeyote anaoua Uislamu ana itikadi ya khawarij, kwa wao Waislamu. Ndio kwa misingi ya kikhawarij imetimia kwao hawa mashia. Kwa hiyo wanaitwa makhawarij kwa sababu misingi yote ya makhawarij imetimia. Kwa hiyo mashia wanaitwa makhawarij, wanaitwa qadaria, wanaitwa murjia, itikadi zote wanazo, wanaitwa sufia na baadhi ya makundi mengine ambayo hatujayataja. Sasa katika hali hii, kwa sababu wao wanahalalisha kuwaua ahli sunna kwa ujumla, istihlali. Kwa hiyo hajawahi kutokea madhbaha, machinjo, watu kuuawa kama waliofanya hapa. Na kama ambapo pia tutasema kwamba kuasisiwa hii Hizbatul Amal, lengo lao lilikuwa ni nini? Na Wapalestina waliuawa kwa kundi hili muda mrefu mno, kwa sababu mwanzo iliasisiwa kama ni kundi maalum Hizbatul Amal, ikiongozwa na Mustafa Sadri ambaye alikuwa ni kiongozi wao Mustafa Sadri. Baada ya kuwa dunia, baada ya kuona kwamba sasa hivi kwamba Wapalestina wanauawa wengi na vyombo vya habari wengine waandishi wanafukuzwa, ikawa sasa kule kujificha, kwa sababu ilikuwa imeandaliwa na Irani hili, ikawa sasa dunia imeshajua na tayari vyombo vya habari vinaanza kulaani hii si sahihi. Ilibidi kundi hili sasa liondolewe, sasa jina likaondolewa, ikaasisiwa Hizbullah ambapo tutaizungumzia baadaye. Lakini hapa sasa maktala ilipita au watu wengi waliuawa ambao hajawahi kutokea katika historia, katika tarehe ya Kiislamu. Fa innahum qatalu fi turk wal jawami wal buyut wal asiha wa bi dhahir al balad ma la yuhsa bal hiya madhbahatun au bal hiya malhamatun ma jara qat fi al islam mithluha. Katika Uislamu hajawahi kutokea mfano wake hivi. Wasabiu minan nisa, wanawake walitekwa, wasighar ma mala dhaf fadha wa mimman usriya, katika waliotekwa na kuuawa waladul khalifa asghir, mtoto wa kiongozi Mu'tasim baba mdogo, wa ikhwanu, na ndugu zake kaka zake. Wa qutila al khalifa, na kiongozi aliuawa. Ibn Kathir, Ibn Imam Dhahabi anasema wa qutila al khalifatu, na kiongozi aliuawa, wabna, na watoto wake Ahmad wa Abdurrahman, mtoto wake Ahmad na Abdurrahman. Wa mimman qutila ma al khalifa, katika waliouawa pamoja na kiongozi Mu'tasim, min al-ayan, katika hao ayan amamuhu Ali Wa Hasan wa Yusuf, hawa ni katika amamu wote waliouawa. Wa jamaat min ahli albayt, na hawa jamaa katika ahli albayt. Na hapo tumesema Mashia wao wanajinasibisha kwamba wao ni ahli albayt. Je, hakika kweli hawa wanajinasibisha na kuwapenda ahli albayt, na kwamba sisi ambao tunaitwa manawasib tuna waadui na Ali, tuna waadui na Hasan, tuna waadui na Hussein, tuna waadui na Fatima? Kwa sababu kila asiyokuwa Shia anaitwa nawasib, wao ndio ahlul bait. Sasa katika ahlul bait kia katika ulio, kwa sababu katika ahlul bait pia huyu katika ulio katika ahlul bait vile vile. Wa akhraja sahibu Muhiddin ar-Rais al-Allama, alitolewa mwanachuoni huyu al-Allama Ibn Jawzi alitolewa, wabnuhu au wabanuhu Abdullah, pamoja mtoto wake Abdullah wa Abdurrahman wa Abdurrahman wa Abdul Karim, wote walitolewa. Alitolewa Sheikh Ibn Jauzi, na mnafahamu Imam Ibn Jauzi ni nani, na watoto wake. Fadhuribat anaquhum, wote wakauawa pia vile vile. Wa mimman qutila sabran, katika waliouawa hali ya kuwa wamesubiri, jamaatun mustakthirun, ni watu wengi pia min alulama, katika wanaochuoni wengi waliuawa, wal umara, na viongozi, wal akabir. Wa khallat al-Baghdad min ahliha, Baghdad ikawa tayari haina watu kabisa, imeshasambaratishwa. Imamu Dhahabi anasema wa khallat al-Baghdad, Baghdad sasa khallat al-Baghdad min ahliha wadasarat ay inhadama al-mahal wastawala alaiha al-hariq wahtarak. Hapa ilikuwa ni vichinjo, ni kuchoma moto, vitabu ni kuunguzwa na kila ambacho kipo. Na wakhtaraka darul khilafa, hata pia nyumba ya kiongozi pia ilichomwa moto. Waljami alkabir, na chuo kikubwa pia. Hatta wasalat an-naru ila khazanati alkutub, moto uliendelea mpaka kwaenda katika hazina ya vitabu vyote vikateketea. Wa amma alhariqu jamil bilad, hakika moto ulienea mji mzima. Wama salima illa ma fihi min haula'i almala'in, hakuna aliyosalimika isipokuwa hao ambao waliolaaniwa. Imamu Dhahabi maneno yake bado tunaandika, hakuna aliyosalimika illa haulai almala'in, hao ndio waliosalimika. Kisha inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii natija ya taqarub, kuwa karibu kati ya ahli sunna na kati ya hawa ambao marawafidha ambao ni mashia. Intaha kalamahu rahimahullah ta'ala. Sasa hapa kujinasibisha mashia kwamba na ahlul bait, inna min sha'ai indana, katika jambo ambalo limeenea kwetu sisi maashara Shia, wao wanasema lilienea kwetu sisi mashia, kitabu lillahi thumma litarikh. Katika huyu alikuwa mshia, baada ya kuwa mshia, lakini kadri alivyojaribu kwa kufuatilia, anasoma mambo ya itikadi, anasoma namna gani kuwapenda Ahlul Bait, anasoma namna gani dini ya Kiislamu ilivyo. Akija katika ushia anakuta iko mashariki na magharibi, bora Mayahudi wana nafuu kuliko hivi. Sasa akawa haelewi, mimi ndio sielewi au nimechanganyikiwa. Anaenda kwa wanachuoni katika hauza, katika vyuo vyao vikuu, kwa wanachuoni wao wakuu pia, shehe, mimi nimechanganyikiwa, sielewi, mbona naona sisi tunavyoenda tofauti. Akawa na si kwamba hivi wewe unaona kwamba kuwa pamoja na Ahlul Bait dhehebu hili iwe kwamba eti ni dhehebu lilipotoka, alafu uwe labda ndio dhehebu la Kishafi mfano au Hanabila au wengine ndio wao karibu. Huu ni shetani anakuchezea kwenye kichwa chako. Acha fikra hii. Nasema nikajaribu kufutafuta angalau nishikamane na Ahlul Bait, lakini kadri nikaona kwamba nianze kusoma vitabu sasa, labda inawezekana naenda kwa shehe pia bado ananichanganya. Nilikuwa labda mimi sielewi, nianze kusoma vitabu mwanzo tena. Akaanza kusoma kitabu kishia mwanzo, baada ya kitabu kingine, baada kila akisoma ndio tayari anachanganyikiwa zaidi. Kisha mwisho ikabidi atoke katika ile dhehebu la Shia, asema ni dhehebu bovu kuliko makafiri wengine mnaojua. Ikabidi nitoke katika dhehebu. Alipotoka akaandika kitabu, akaandika lillahi thumma litarikh. Hii kitabu naandika kwa ajili ya Allah, kisha kwa ajili ya historia, mjue hali ilivyo hili kundi.
Huyu ikhtisasuna bi ahli albayt falmadhhabu shi kulluha qaimu ala mahabbati ahli albayt. Mashia wote wamesimama juu ya kusema wao ni ahli albayt na kuwapenda ahli albayt. Lakini hapo tunaona Imam Dhahabi, ahli albayt hakuna waliosalimika, wote waliouawa. Hasabi ra'yina idh alwala walbara'u ma al'amma. Mashia kwao kuna itikadi alwala na albara pamoja na amma. Ama ni sisi maana yake, ama tunawafanyia maadui ahli albayt. Kwa alwala kupendana mashia kwa Shia na albara pamoja na amma, na wote ambao ni masuni, awe ni Shafi au ni Hanabila au ni nani, wote hawa hawataki ndio kwa kujengewa, wahum ahli sunna bisababi ahli albayt walbara'atu min as-sahaba, na kuwa mbali na maswahaba, wa fi muqaddimatihim, na katika mwanzo kabisa ambazo tunatakiwa toa baraa nao, tujitenge nao, al-khulafai thalatha, viongozi watatu makhalifa, kisha Abu Bakar, Umar na Uthman na Aisha binti Abi Bakar bisababi almawqif min ahli albayt, kisha na Hafsa vile vile. Warasikh fil uqul shia, na haya ndio leo watoto wote ambao tayari wanakuzwa mashia na mkiwapeleka katika vyuo vyao, watoto wote wanakuzwa hilo kwamba kuwapenda, kuwashikia Abubakar, Umar, Uthman, kuacha Ali peke yake. Mtoto itikadi anaanza kufunzwa jamian, sigharihim wa kabirihim wa kibarihim, alimuhum wa jahilihim, dhukurahum wa unthahum, anna sahabata dhalamu ahla albayt. Kama sahaba wote waliodhulumu ahla albaiti, wasafaku dimaahum, na maswahaba walimwaga damu zao, na hasa kuuawa kwa Hussein pia walimuua wao, kama tulikuja kuona, lakini wakanasibishwa kwamba hao ndio waliomuua kina Muawiya na wengineo. Wasabahu hurumatihim, ambao tulikuja kuona. Sasa katika hali hii, nukta yetu ya leo ilikuwa ni takarub, namna gani historia watu kuwa pamoja na hawa mashia, namna gani kutapatikana al-khadru wal-khiyana. Na hivi ndio inavyopatikana kila wakati na kila zama za hili kundi ambalo ni kundi hatari mno. Muislamu anatakiwa awe macho na alijue na asilikurubie kundi hili. Wal hadithi baqiya. Aqul qawli hadha wa billahi tawfiq. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa naks a'daika a'da'i ad-din واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمالنا وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا